Nenda katafute kuni turudi kwa kupika, umesikia? Umenielewa lakini? Eh? Umesikia? Kakate kuni sasa hivi. Wewe hebu mtoto mvivu wewe. Na natima mate hapa. Yakikauka nao umesharudi. Na uvivu wako tu. Alafu ndo mje muolewe.
Mama, mamdogo. Mamdogo.
Be!
Mtoto wa mjomba kapotea.
Habari hizo umemsikia nani?
Nimekutana na shangazi anatoka kumtafuta Lindi.
Kwanza, kaa chini kwanza unielezee. Hata sikuelewi. Kwanza kaa chini.
Mamdogo, nimekuja kukwambia hata hivyo mtoto kapotea, unaanza kuniambia tena nikae chini. Nikae chini hadi saa ngapi? Sasa saa ngapi mama?
Sasa ukae chini unielezee vizuri kwa nini nakwambia ukae chini. Si nimekuelewa kusema Linda amepotea. Shoga, nimepatikana mwenzio. Yaani watoto wao kwa sababu mimi wananiita mama mdogo ndo wamenidharau kabisa, na kwa vile Mungu kaniima kizazi, yaani ndo wamezidi kunidharau.
Hapana Makida, kusema hivyo. Huyu ni mtoto. Sawa? Na hata hivyo, mmoja kwa nyumbani mara moja. Kuna kazi nitakuimalizia. Nitakuja baadaye.
Jamani shoga yangu, ndio unanifanyia hivyo kusikia tu mara nimekutanga kwenda kwenu.
Hamna. Uwe na amani.
Ah, poa bwana, kwa vile umeamua haya.
Ah, tunaona baadaye.
Haya. Sasa nipo na wewe. Unajua Kideko unanivunjia heshima sana siku hizi. Wewe mtoto kisa sijakuzaa ndo unaletea jeuri zako. Hivi mimi na wewe nani mwenye uchungu zaidi, mimi na wewe?
Lakini mama, kumbuka wewe ni mtoto wa kaka yako.
Umesemaje? Mtoto wa nani?
Wa kaka yako.
Sasa kama mtoto wa kakaangu basi ndo na uchungu zaidi. Wewe si mdogo wako tu yule. Sasa nakwambia hivi, mimi tangia asubuhi sijatia kitu hata tumboni, umenielewa? Na nina njaa. Siwezi nikaenda mapolini huko, nikienda je nikianguka, lazima kwanza nile afu ndio nitaondoka. Labda kama yuko kwenye kumtafuta mwenzetu umekula. Umekula leo?
Sijala.
Sasa sijala. Afu unakuja hapa nakwambia usubiri kwanza mpaka tule. Mimi nina njaa sasa hizi. Umenielewa?
Yaani mama, mama mdogo unaona bora upike ule kuliko kwenda kumtafuta mtoto wa kaka yako kapotea.
Sasa nakwambiaje? Kama mimi mamako mdogo nisikilize, na kama sio mamako mdogo nenda.
Mama mdogo, mimi nimeshakuja kufikishia taarifa, mimi naondoka. Kama utakuja usije, utajua mwenyewe.
Kideko, wewe Kideko wewe. Pumbavu.
Ehe.
Hapa hapa mpotea.
Hapa hapa.
Za siku.
Nzuri za nyumbani.
Vijana wa jambo.
Vijana wazima bwana.
Jamani, watu mpotea naye.
Ya. Vipi? Sina kufanyia dada, mimi Dada, we. Ana nini huyu mwanamke? Mambo akiji ni mambo gani yatendeka haya? Haya bwana.
Safi sana, mambo yamekamilika na kuaminia kwa kazi yako nzuri.
Mke wangu vipi? Mbona mpo hivyo, inakuwaje? Shafi, nini kimetokea? Kwanza Lindi yuko wapi?
Mwambie sasa mama, utaficha mpaka lini?
Aniambie nini tena?
Nilimtuma Lindi kisimani lakini mpaka dakika hajarudi.
Unasema
Ndio hivyo ninavyokuambia mume wangu, nilimtuma Lindi tangia asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
muda gani ulimtuma wewe Lindi?
Nilimtuma asubuhi.
Mmeenda kweli kumwangalia huyo Lindi?
Basi tumemtafuta toka asubuhi, tumetafuta mpaka tumechoka.
Tumetafuta kote baba.
Chavi. Chavi mwanangu. Hebu twende kwanza tumtafute.
Nakwambia tumetafuta toka asubuhi.
Chavi.
Tumetafuta kote hayupo.
Chavi. Chavi mwanangu wa kiume. Chavi. Umeshindwa kumtafuta mdogo wako alipo?
Nimemtafuta baba, niko na mama huyu hapa na mama mdogo nimemtafuta.
Yaani jamani.
Baba. Baba. Baba.
Mwenzangu basi hamna. Maana toka tulipokuja kimana sijapata hata kimoja. Lakini ni uzembe wako, maana nilikwambia twende asubuhi.
Kosa lako bwana.
Asubuhi unaniambia mara sijui mimi na kazi. Ona wenzetu wameshakuja tena, wameshatafuta, wameshazipata na wameshaondoka. Odo. Nahisi kama kuna kitu kimepita.
Wewe, kitu gani hicho?
Odo mwenzangu, tuondoke hapa, hata patufai.
Twende. Nini?
Baba, mbona unaonekana na mawazo hivyo?
Mwanangu, lazima niwe na mawazo. Kumbuka dada yenu amepotea. Na sielewi hata niende nikamueleze nani ili aweze kunisaidia.
Lakini baba, si una dada yako wewe? Anaweza akakushauri kitu.
Kelele! Aende kunisaidia, amenisaidia vingapi? Sikiliza, we mwanangu wa kiume, ninakuamini sana, lakini sasa hivi unataka kunichefua. Sitaki kabisa mumtaje huyo shangazi yenu. Tena ni marufuku kwenda huko. Na wewe marufuku nisiwaone kwenda kwa shangazi yenu.
Cheketu. Maepe. Cheketu.
Maepe.
Cheketu. Maepe. Cheketu. Maepe.
Chikoko ngalila mbwa wangu. Chikoko ngalila mbwa wangu. Ngalila chikoko. Mbwa wangu ngalila chikoko. Mbwa wangu ngalila chikoko. Mbwa wangu ngalila chikoko.
Ngalila mbwa wangu ngalila.
Chikoko.
Ngalila mbwa wangu ngalila.
Mbande.
Ngalila ngalila ngalila.
Kichole. Mbande. Mbande.
Ngalila ngalila kichole balila.
Kichole. Mama mbande.
Balila balila kichole balila.
Kichole. Aya mbande.
Balila balila kichole balila. Balila balila kichole balila.
Kichole ngalila. Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Mimi leo si msemaji sana. Aka. Sasa kwanza mjukuru wangu apokee kitendea kazi. Mjukuru wangu pokea kitendea kazi. Nyosha mikono juu. Lete, lete, lete togolo lete. Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Sasa namkabidhi mwanafunzi wangu togolo ili aseme. Karibu sana. Karibu mwanafunzi wangu, eh? Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Karibu.
Mkuu, nadhani wakati wa kafara umefika. Kila mtu achukue majukumu yake.
Sawa sawa, nimekusikia. Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Leo ndiyo siku ile ya kafara. Sasa nafikiri shughuli zetu zimekwisha na zawadi tuliyoitaka ndio hii hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Chikoko! Chikoko! Mshindo, toa viungu kinge moto. Toa viungu kinge damu yetu ya moto. Haraka. Chikoko, fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Kale galote kejamgina. Kachinja ngondolo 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 kale galote kejamgina. Kale galote kejamgina.
Waya waya kachinja ngondolo.
Kale galote kejamgina.
Waya waya kachinja ngondolo.
Cheketu.
Maepe.
Cheketu.
Maepe.
Mjukuru wangu, lete chungu kimoja tunywe damu. Sasa wakati wa kunywa damu. Eh? Lete chungu kimoja mjukuru wangu. Chukua, usiogope, ndio kazi yetu hiyo. Huyo amekwisha. Anza kunywa mjukuru wangu. Basi usimalize. Tamu. Nipe na mimi. Tamu.
Mwingine pita huko.
Tamu tamu sana.
Nipe mimi. Haya, kamata. Cheke tu. Vijana wangu, zoezi letu limekamilika. Ahadi tuloitaka ndio hii. Mikoba yetu sasa imeshashiba na mambo yetu yote yameshakuwa sawa.
Mwajasi safi!
Safi.
Mwajasi safi! Safi! Mwajasi safi! Safi! Asanteni sana, asanteni sana. Mimi nasema kwanza tunawashukuru sana. Ingawaje tumehudhuria wachache, lakini sio sababu ya kufanya tushindwe kupata ufumbuzi wa swala hili.
Sasa
Swala hili limekuwa zito sana katika kijiji chetu. Hivyo basi tumeamua kama viongozi kuwashirikisha na nyinyi wenye vijiji ili tuweze kupata ushauri wenu. Swala la upotevu wa watoto katika kijiji chetu limekuwa ni gumzo kubwa sana, hivyo tunahitaji mawazo yenu. Sasa nikiwa kama kiongozi naleta mada hii kwenu kwa kuchangia mawazo yenu. Asanteni, karibuni sana.
tunaanza nyuma huko kwa mheshimiwa huko.
Mwajasi safi. Safi. Mwajasi safi. Safi. Jamani, nina uchungu mkubwa sana. Sielewi jinsi kijiji chetu kinavyoenda. Mtoto wangu juzi hapa kapotea.
Ndio baba.
Yaani nina uchungu mkubwa sana. Matukio mbalimbali yanatokea. Wala sielewi kijiji kinavyoendeshwa. Sasa ninasemaje? Twendeni kwa viongozi wa dini ili waweze kutusaidia.
Ndio, ndio. Ngoja mama, ngoja kwanza amalize alafu utapata nafasi. Sawa eh? Aendelea.
Haiwezekani kabisa watoto wanapotea tu bila msingi maalum. Kwa kweli inaniuma sana moyoni.
Asante sana bwana Kicheko, utajibiwa. Haya mama, zungumza hapo.
Nashukuru sana viongozi wetu na wananchi wenzangu. Kwa kweli swala hili hata mimi hivi ninavyoongea hapa mpaka sasa hivi sijui mwanangu alipo. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo haya mambo hapo mimi naungana mkono na mwanakijiji mwenzangu. Twende kwa viongozi wa dini. Tujue kupata suluhisho, tujue nini kinaendelea.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ehe, mwingine? Ah, wewe Losta subiri. Haya mama uko mwisho.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Mimi nina wazo moja. Wazo langu naona bora tukafanye tambiko kwa sababu naona kama
Hapana.
Wewe umeongea wewe. Ndio ndio itakuwa suluhisho la yote. Kwani yote kati yanafanyika, maustazi, mapasta wapo siku zote. Kwa nini wasiombea hayo mambo?
Hakuna. Subirini kwanza, subirini.
Subiri.
Wananchi kaeni chini, subirini.
Wananchi wa Kicheko, subiri.
Ngoja kwanza, kaeni chini.
Subiri. Utaratibu hauendi hivyo. Kaeni chini.
Kaeni chini.
Kaeni chini. Naomba tusikilize vijana.
Kaa chini kwanza.
Tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilizane kama sisi viongozi tuna uchungu sana na swala hili. Hakuna mtu ambaye analitaka swala hili litendeke katika kijiji hichi. Tuna viongozi wa dini, tuna viongozi mbalimbali wapo, tunafuatilia swala hili kwa kina, lakini kama unagombana mwafaka hatutopata. Tusikilizane. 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 Dhamira yetu tukaitisha mkutano wa dharura. Viongozi tumejitahidi kuitani nyinyi, japokuwa mkorobo ya wanakijiji. Ila nia yetu na malengo tuhakikishe jambo hili linatokana na nini na ufumbuzi wake ni nini. Tuna ufumbuzi, tunafumbua sisi wanakijiji pamoja na viongozi wa kijiji hichi, tunajua suluhisho jambo hili.
Kama unakuwa mnapigana pigana kelele wapi, huyu anasema twende huku, huyu anasema twende huku, mwafaka tutaupata. Sasa sikilizeni. Ni sawa. Ni subirini. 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 Tusivunjane, subirini. Kama kuna tatizo viongozi wanawajibika. Na viongozi wanahakikisha kijiji kinakuwa katika hali ya usalama. Ndio maana ukaitisha mkutano huu. Tumeona matatizo yapo na yanatokea kwenye mabwawa misituni. Tunakuja kuangalia tufanye nini na kitu gani ambacho kinatusababisha kutokea matukio kama yale. Swala hili tuliangalie kwa kina. Hakuna mtu mwenye kugombana hapa. Vijana wetu hapa wapo, wakina mama wapo, wakina baba wapo, viongozi mbali tupo. Tufanye jambo gani ili tupate malengo? Wengine wanasema twende kwa mashehe na mapasta, wengine wanasema twende
Hili tunasema kwamba kikao hichi kuanzia hivi sasa kimevunjwa, tutaitana tena mwaka mwingine.
Sikilizeni.
Hatuwezi tukakaa na watu kama wajinga. Tulia.
Tulia.
Namna gani?
Ni tulia. Kijana huyu ana busara kushinda nyinyi. Kijana japokuwa rosto lakini ana busara. Wakubwa wazima wanakuwa shida kuelewa.
Watu tunazungumza kama watoto wadogo.
Huyu kijana ni rosto lakini ana busara.
Ujio huu ni wako.
Nakusikiza, karibu sana. Lakini unanitisha siku zote, huna kawaida ya kuja asubuhi.
Kwa kweli nina tatizo kubwa sana.
Hapo ndugu yangu Kicheko, wewe matatizo kwako yataisha lini? Kila siku wewe mtu wa matatizo, kila siku mtu wa lini utakuwa mtu wa furaha? Au ndio masiala yako kila siku naye?
Hapana, la leo hili si masiala. Kweli nina tatizo kubwa.
Lipi hilo tatizo?
Yule mtoto wangu amepotea. Leo hii ni siku ya tatu.
Hayo maneno unaniambia ni masiala au kweli?
Sio masiala. Iliyoonekana ni ndoo tu.
Lindi amepotea.
Ndiyo maana yake.
Halafu huu mchezo mbona kwenye hichi kijiji umezidi?
Eh?
Huu mchezo kwenye hichi kijiji umezidi. Kwa hiyo haya, kilichokuleta kwangu
Ni kukupa taarifa, na vile vile wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Nimeona heri hata nije kwako kukupa taarifa na kunipa mimi ushauri.
Sawa. Mimi nitakushauri. Lakini ushauri wangu mimi, mwende kwa wataalamu.
Ndio.
Kama amepotea katika mazingira ya kawaida, Lindi ataonekana, lakini si vinginevyo.
Lakini rafiki yangu, sijawahi kwendaga kwa wataalamu. Sijui hakuna ushauri mwingine.
Ushauri mwingine bwana Kicheko ukupa wewe mimi sina, ila narudia tena, nende kwa wataalamu mkaangalie kama atakuwa amepotea katika mazingira ya kishirikina, basi ataonekana.
Sawa mzee Nyandonyi.
Tumngojee Maalim ili afike hapa. Maalim! Maalim! Naona wazazi wawili na wana shida kwamba binti yao amepotea.
Hawajamuona. Sasa na sisi la kufanya hatujui, kwa sababu nikuita maalim ili washughulikie swala lao.
Sawa sawa.
Ehe.
Tuna shida. Tuna shida mtaani. Mwanetu amepotea. Mama yake alimtuma kisimani, akapotelea huku, hakurudi tena. Leo inapata siku ya 4 leo.
Sawa. Je, nia yenu na dhamira yenu nini?
Nia yetu tunataka mwanetu arudi nyumbani.
Sawa, maalim. Natakiwa pigwe ramli hapa. Taratibu ndio, taratibu. Taratibu.
Mimi najua
Sawa.
Shimali imekuja na Shikongwe. Inataka kujua shingalingeli yake imekwenda wapi.
Sawa sawa. Sawa sawa kwamba mheshimiwa amekuja na mke wake na lengo lao na madhumuni kufahamu kwamba mtoto wao amekwenda wapi.
Ile shingalingeli yake mali sheketu imekula mshungu.
Sawa, unasikia eh? Yule mtoto wenu washawi wamekula nyama.
Nyinyi naita Adamu, mjini naita mali sheketu, kwa sababu Adamu haikuli Adamu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa sawa. Umesikia eh? Mwanadamu kwa mwanadamu hawawezi kulana, ila mchawi amemla mtoto wenu.
Mimi nasafiri eh?
Umesikia? Anasafiri. Ah, safiri. Nyamaza mama. Mama, kuwa na nguvu, kuna nguvu na subira.
Nyamaza. Hebu nyamaza, nyamaza. Nyamaza, sasa tutafanyaje? Nyamaza, nyamaza.
Mama, mama. Tukio sio la leo, ndio linakuumiza katika nafsi. Lakini acha kufikiria.
Nyamaza.
Na mali. Hapa alikuja asema ni Daudi, akaeleza kwamba mtoto wao ameliwa nyama na haiwezekani kurudi tena.
Pole sana.
Na yeye hataweza kurudi tena.
Hatuwezi kuonekana.
Nimekosa nini kwa Mungu wangu mimi?
Mama.
Oh, Mungu wangu mimi. Mwanangu wa pekee nilikuwa namtegemea. Oh, Mungu wangu wewe. Nisaidie Mungu. Oh, Mungu
Mchungaji, ujio ni wako.
Ndio. Wangu mimi.
Mwanangu yule Lindi amepotea. Sasa hivi ana wiki toka apotee.
Na hata mimi yule mwanangu mdogo Odo alikwenda bondeni wenzake kuchuma mabungo, haonekani.
Kweli.
Watoto wamepotea. Sasa tumekuja kwako ili kupata maombi watoto wetu warudi.
Mimi na imani kwamba ujio wenu hapa hamjakosea. Maana Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hii tunaikanyaga hii, huyo ndiye ambaye tutamuita na kumuomba atafanya katika haya.
Amina. Mchungaji, watoto wetu watarudi kweli?
Mungu ashindwi na jambo.
Lakini matukio ambayo yamekuwa ya kawaida hapa mpaka sisi kuja kwako na wewe Mungu yupo.
Kuongea hivyo sio ya kwanza wewe, wengi sana walikuja kwangu na pia na mimi nimesikia mitaani humo. Jana nilipita mtaa wa pili pale, nikashangaa anaitwa mchungaji na sio mwanawetu hapa juzi amepotea leo siku ya tatu. Sasa kuna nini katika kijiji hiki? Ni mengi sana nimeyasikia hayo. Kwa ndio maana napenda kuambia kuwatia moyo kwamba ukimtegemea Mungu hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mungu.
Lakini mchungaji, hapa Mungu sisi hatumuoni, wewe ndio tunakuona. Sasa ukituambia habari za Mungu mbona ulikuwa unatuchanganya huku tumekosa tumechanganyikiwa. Na wewe bwana Kicheko, wewe kama mtoto wako hakuumi, mimi bwana naenda zangu kwa waganga kienyeji kumtafuta mwanangu bwana. Wewe naona hapo nakaa Mungu, mtu wenyewe anasema paka aombe.
Sasa hizo mada zingine hizo mada zingine kabisa unazosemea hizo.
Sio mada zingine au wewe uchungu na mtoto wako una, mimi mtoto wangu ananiuma.
Sasa kama wewe umwamini Mungu basi
Kwani nyie si mmekuja hapa kuomba msaada? Nauliza, si ndio?
Sasa msaada wenyewe paka wewe uombe tena kwa Mungu.
Sikiliza. Sikiza Nyandonde, kule kwa mganga wa kienyeji unakutaka uende, yule ni mtu tu kama wewe. Unaona?
ndio mwambie huyu
Weka imani yako kwa Mungu na kwamba maadamu umekuja hapa, basi Mungu atafanya kitu. Nyandonde. Kwani unakata tamaa mapema Nyandonde?
Sawa mchungaji.
Nashukuru kama umenielewa.
mchungaji. Asante sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Ndani.
Karibu. Ndaga naona kijulia wapi.
Hichi cha dharura ni kutaka tujadili kuhusu jinsi ya yule kiumbe, maana toka nimemwahidi ni muda umepita, miezi inazidi kwenda, sijui hata nitafanya nini.
Sawa sawa, umesema swali zuri. Cheketu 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 maepe, cheketu cheketu maepe, mtoto akilia cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu
Maepe. Maepe. Mlete. Maepe. Maepe mtoto akilia mlete.
cheketu cheketu maepe, cheketu
Maepe. Maepe mtoto akilia mlete.
cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe,
Maepe. Maepe mtoto akilia mlete.
cheketu cheketu maepe.
Maepe.
Cheketu cheketu.
Sina haja na salamu yenu. Kilichonileta hapa ni hii ahadi.
Kiumbe, tunakuomba utuongezee muda wa siku 3. Tutatekeleza ahadi yako, tutatekeleza.
Nyamaza, nyamaza. Kwani siku mlionipa imeshakwisha. Munanijaribu, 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 munanijaribu.
Nisamehe.
Ya kibanze kiboko cha wachawi kibanze. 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 Kibanze. Ya kibanze kiboko cha wachawi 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 kibanze.
Emari sheketu. Majifanya wajanja eh?
Hapana. Tuko tayari kuacha uchawi.
Hii ndio ilikuwa inasumbua Adamu. Kwisha habari yenu.
Tunaomba utusamehe. Tuko tayari kuacha uchawi.
Nikule mtindi?
Hapana.
Nikule mtindi?
Hapana.
Ya kibanze kiboko cha wachawi kibanze. Ya kibanze kiboko cha wachawi kibanze.
Mama, mamdogo.
Be?
Vipi?
Mamdogo, nawaza nini mamdogo?
Mmenistua nyinyi?
Vipi mamdogo?
Mamdogo, mbona una mawazo sana?
Ni kweli wanangu, yani hapa nimekaa nafikiria, naona bora niende kwa kaka kwanza tukayazungumza ya mambo yaishi, maanake kila kukicha matatizo hayaishi.
Ina maana mamdogo hilo la kwa kaka tu ndio linakufanya unakuwa na mawazo kiasi hicho?
Yaani hapa la muhimu nimeona ndo ni hilo hilo tu.
Mamdogo, sisi tumeishi na wewe hapa kila siku, hujawahi kuwa na mawazo kiasi hichi mamdogo. Tuambie sisi ndo wanao mamdogo.
Ni kweli kuna mambo mengi sana ninayofikiria, lakini subirieni kwanza, sikueni na subira, sawa?
Sawa mamdogo, lakini bado na wasiwasi, sio hili lilokufanya ukawa kiasi hichi mamdogo.
Ni kweli, lakini nitakueleza, yaani usiwe na tabu, nitakueleza, sawa?
Sawa mamdogo. Sasa mamdogo, mimi hapa bwana naona nilale, kazi yenyewe kule nimeshindwa.
Umechoka? Ah, mtaimalizia baadaye, sio lazima leo. Kama umechoka nao vile vile mwili unakuwa unachoka. Hata kesho mtaimalizia, sawa?
Sawa.
Ah.
Huyu mamdogo bwana, yaani mawazo yake yani sijui anawaza nini mamdogo wetu jamani.
Sijafaidika chochote na ndio maana niko hapa. Nimetambua makosa yangu, naomba mnisamehe.
Naomba rudisha moyo wako. Dada yako amekuja nyumbani kwako kuomba msamaha. Msamehe. Sisi tumekosa mangapi kwa Mungu? Hata wewe mwenyewe umekosa mbele za Mungu, lakini anaturehemu kwa neema yake. Naomba na leo hatutaondoka hapa mpaka tuhakikishe unamshika mkono dada yako, mshikane mikono.
Cheko, nachokuomba mimi kitu kimoja. Kufikia mpaka maamuzi mtu anakuja kukuomba samahani unashindwa kumsamehe. Unafikia kutaka kuchukua hatua ya kuweza kufanya mauaji. Busara na dada yako muishi pamoja ni kuelewana tu, si vinginevyo. Hivi unafikia hata kufanya unyama wa aina yote utafaidika na nini? Imezidi unakuja kuharibu jina na familia yako.
Ni jambo gani ambalo linakufanya hata usisamehe mwenzio? Wewe ni mangapi umefanya hata Mungu amekusamehe?
Nafurahi sana kakaangu kwa kunisamehe. Maana siamini kama kweli umenisamehe.
Sawa dada.
Nashukuru sana.
Mpe mkono mwenzio.
Nisamehe wifi yangu.
Shemeji, naomba tumsamehe. Najua wazi kuwa mnazungumza sana na mimi. Mambo mengi najua kuambia kwamba naomba unisamehe mimi. Sio na
Wifi, unaambiwa samehe 7 mara 70 nao utasamehewa.
tumsamehe.
Nakuomba unisamehe wifi yangu.
Mpe mkono mwenzio, mpe wiki yako mkono. Samehe, yamalizeni yale.
Bwana Kicheko, nadhani leo najikuta kama mtu ambaye alioletewa zawadi hakutegemea kama ataipata, kwa sababu ulivyokuwa unasumbuka kuja kwangu juu ya ushauri wa swala hili, Unakuwa juu mpaka kitendo kama nasema Kicheko leo na mimi tena haji tena. Tunakutana tena unakuwa yale mimi umenisamehe, lakini dadako bado roho ipo ngumu. Na dada yako vile vile anakuja nyumbani, niombee Ustazi Bwira, niombee Ustazi Bwira, mpaka imefikia leo mnapeana mkono. Na mimi kweli Mwenyezi Mungu kitu akikipenda, bwana, hakuna mtu mmoja. Bwana, hongera sana kwa hapo ulipofikia leo. Mimi nashukuru sana. Bwana, Mwenyezi Mungu akuzidishie moyo kama huu na uzidi kumpenda dada yako, mjenge familia. Mimi naomba bwana, hapa tulipofikia, naomba uniruhusu shangu. Nashukuru sana.